Utafiti wa hivi majuzi unaashiria kuwa takriban vijana bilioni 1 ulimwenguni wamo katika hatari ya kupoteza uwezo wa kusikia, na hichi ndicho kiini.
Use of headphones or earphones, especially with loud music and what we call noise cancelling earphones, does damage the ear. So normally goes in the form of a wave, forward and backward like that, forward, and the eardrum normally vibrates forward and backward. So the noise cancellation earphone there, that natural movement of air forward and backward is actually obstructed. And so that noise cancellation mechanism is harmful to the ear.
Ndicho wasichokifahamu vijana wengi, ila wanavutiwa mno na vifaa vya kusikiza mziki, hasa vilivyo na uwezo wa kukinga kelele za nje kuingia ndani ya masikio. Japo mziki utasikika kwa njia bora zaidi, huenda madhara yanazidi manufaa.
This causes what we call a noise-induced hearing loss. And then you find a young man who was previously hearing very, very well now has a huge, huge challenge. He cannot hear fellow young people, he cannot hear children, he cannot even hear ladies, he can only hear old men, because the higher frequencies are damaged. Only the lower frequencies are actually found.
Kiwango cha kelele kinachofaa ni desibeli 85, ila shirika la kudhibiti magonjwa ulimwenguni CDC linasema vijana wengi husikiza kelele za kiwango cha desibeli 104 hadi 112.
Of course, it is breached all the time.
Playing loud music we have. Daktari Mbera Gikonyo anasema takriban theluthi ya vijana wanaokabiliana na matatizo ya kutosikia nchini Kenya walipata hali hiyo kutokana na kusikiza sauti za juu. Hili aidha halihusiani na vifaa vya masikio pekee.
It can even be noise in a matatu as you ride to work. It can be noise in a church as you attend church. It can be noise in a disco.
Taaluma mbalimbali zimehusishwa na watu kupoteza uwezo wa kusikia baada ya muda fulani, ikiwemo kufanya kazi viwandani na katika kituo cha kupokea simu maarufu call center.
So you think about
Dalili anazothibitisha mtu anayepoteza uwezo wa kusikia ni kama
the ears begin to ache, and in many others, the ears begin to produce a ringing noise, what you call tinnitus.
matibabu ya madhara kwa masikio yanatofautiana na kiwango cha uharibifu katika viungo mbalimbali.
The problem with when you damage your hearing is that your hearing is never restored back to what you'd call a normal kind of hearing. You have to use a hearing aid, you have to change batteries all the time. In some cases, if it becomes severe, you even need to use a cochlear implant, which can cost you 2 or 3 million shillings.
Ushauri wa wataalam ni vijana kuzingatia viwango vya kelele vinavyofaa wanapotumia vifaa vya kusikiza mziki na kuepuka maeneo ya burudani, huku wakiashiria hatari ya vijana wengi kuwa viziwi miaka chache ijayo. Ben Kirera, K24, makala ya Siha Yangu, Nairobi.